Zidi kujisajili kwenye mpango wa elimu magazetini maarufu NIE, huku walimu wakipongeza mpango huo wakisema umechangia pakubwa kwa wanafunzi kufaulu katika uandishi na usomaji wa lugha. Chris Gisiri yuko katika shule ya Nyarandi, kaunti ya Homa Bay na ameandaa taarifa ifuatayo.
Leo tuko na walimu na wanafunzi wa shule ya Nyarandi ambapo watakuwa wanapokea pia gazeti hili, na tunataka tusikie hisia zao, labda kupitia mpango huu utafaaje wanafunzi na walimu wote kwa ujumla. Acha tuanze tuna mwalimu katika shule hii, atuambie majina yake, aitwa nani, na kisha tuelezee kama mwalimu anahisi labda gazeti hili litawasaidia namna gani wanafunzi katika shule hii. Mwalimu, anza na majina yako na utuambie hali hii itawasaidia namna gani.
Asante. Basi kwa majina ninaitwa Edwin Anjago, mwalimu katika shule hii ya msingi Nyarandi. Siku ya leo tuna furaha haya kwa sababu tumepokea uhifadhi katika hii sehemu ya usomaji wa wanafunzi. Ni mara nyingi tumekuwa na changamoto kwa upande wa watoto, kwa upande wa wanafunzi katika hali ya kuimarisha usomaji wa ufahamu. Natumai mara hii Mungu ametujalia, na mara nyingi Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Kwa hivyo tuna furaha nyingi kupokea wageni katika idara hii ya Action Aid, na tunatumai baada ya ufadhili huu tutapata wanafunzi kuimarika katika hali ya usomaji mzuri. Pia walimu watapata wakati mzuri wa kuwasomesha wanafunzi, na pia hao walimu wenyewe pia wataboresha idadi, kiwango cha Kiswahili natumai kitazidi kupanda.
My name is Madam Nancy Akinyi from Nyarandi Primary School in Homa Bay County. Today we are very glad to have the Standard Media Group and the Action Aid that they have brought for us magazines that we'll be using in our schools. These magazines will help our learners in understanding, comprehending what they are being taught, and also it will help them improve in their language. The number is big in our school. We received the books from the government some years ago, but now some are in tatters. We are not able to accommodate all the learners with our books. So these magazines are going to help us even in reading comprehension, because the books are not enough for our learners. So these magazines will help us a lot in our classes. And also the learners will be able to know whatever is happening in our country, because some cannot afford even to get these magazines in their homes. Now that they have been brought in our school, it will help them a lot.
Thank you very much. I'm Madam Judith Awuor from Nyarandi. I'm the school deputy head teacher. I want to say that we are glad to receive the group, Action Aid, and the KTN Media Group. We welcome you at Nyarandi. We want to say this morning we are very glad, the learners, the teachers, we are very happy to receive you with the project you want to give us. I want to say that the learners will be able to get reading materials because in the books of the textbooks English, they are required to do what we call library reading, but the books we have in school are not enough. So with the magazines around, they will be able to access and get their stories from the magazine and be exposed a lot.
Tulichagua hii shule ya Nyarandi kwa sababu jambo la kwanza iko mashinani na hawawezi pata nafasi kupata nafasi ya kuweza kujua mambo yale ambayo inaendelea katika dunia saa hii. Na kama kwa mfano wazazi wengi hawana mapato ya kununua runinga, na kwa shule hawana hata lab ya kuweza kama computer lab ndio waweze kupata exposure ya dunia ya nje. Sasa hii programu yetu ya Big Me itawasaidia ndio watoto waweze kupata maneno na pia waweze kupata zile mambo ambazo zinahusiana na dunia ya nje. Kama kwa mfano wanaweza pata kujua kuhusu nchi yetu, na pia wataweza kupita masomo yao ya ziada, kwa sababu kupitia hii ushirika yetu na ile partnership ambayo tuko nayo na Standard Media Group, wataweza kujua mambo mengi kwa masomo.
Ya hiyo ni shule ya Nyarinda iliyoko katika kaunti Nyarandi iliyoko katika kaunti ya Homa Bay. Wanafunzi tu wamefurahi, walimu wameelezea furaha yao wakisema ya kwamba wazazi wengi katika eneo hili labda mapato yao ni ya chini, hawezi pata nafasi labda kukuwa na runinga, kukuwa na gazeti nyumbani, lakini sasa kuja kwa gazeti hili katika shule litasaidia pakubwa kwa wanafunzi kuweza kusoma na kujua tu yale ambayo yanatendeka kote nchini. Kutoka hapa narudi kwako studio nikisema hadi wakati mwingine.
Naam, shukran Chris, natumai kwamba utaniletea samaki kutoka Homa Bay. Mimi nakumbuka nilijifunza kuandika na kusoma habari kwa kutumia gazeti nilipokuwa high school. Kwa hivyo gazeti ni kitu muhimu sana. Asante sana kwa mradi.